Kuongelea mada ya Ruto, nataka tusidanganyane hizi vichwa zote.
Weka sauti.
Tafadhali, hata ukilala. Kuna siku niliongea hapa na nikawaambia muongee na wakubwa wenyu, wasimame wote, kila kabila atoe mtu. Mlikuwa mnateta ati sijui Jimmy Wanjigi hawezi weza. Nani amekwambia? Jimmy simama, kila mtu asimame, tukutane na Ruto.
Kila mtu.
Tukutane na Ruto. Tunaweza ongea hapa ati Ruto atapita mara 10, miaka 10, term 2. Mtu anaweza toka na apate sympathy vote.
Kama Kalonzo.
Mtu anaweza toka na apate sympathy vote. Juu Ruto ametuchosha.
Kama Kalonzo.
Ruto ametuchosha. Na si tafadhali. Si ati juu sasa ametupatia CS, ati sasa tuko nyuma yake. Mimi siwezi kuwa nyuma yake.
Hata mimi bwana.
Siwezi.
Atatunyambia.
Mimi sasa ni wewe ujiamulie.
Pande ile.
Sawa sawa. Ninakuambia Ruto, wherever you are, it is true. Umechukua baba wetu ukaweka kwa kiatu. Kuchukua babu hujachukua familia mzima. Nataka nikuambie Ruto, we as Luos, and the entire Kenyan, we are not for you. We are not ready for you second term.
Oria. Abu Wajaluo wanyamaze.
We are going to give you time. You have only two years. Then you go.
Hakuna Jaluo mweupe.
Bwana ndugu yangu umekwama.
Kwani
Naongoza hii swali.
Nina shida umekwama hivi.
umekuwa statue?
Swali, uliza swali.
It's not sio swali. Mr. Speaker, I'm just a Luo like this guy. I'm following strictly what Raila Amolo Odinga is telling me.
Is a point of may I know.
Yeah, it's just a point of may I know. Ni nani amekutuma kuwakilisha Wajaluo? Kwa sababu mimi naongea nafanya ile kitu Raila Amolo Odinga.
Pale. Pale. Una supporters wapi?
Order, order.
Nyamazeni.
Order, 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 order. Songa pale. Order. Order, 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 order.
Nataka niwaambie hivi.
Ruto amuone.
Nataka niwaambie
Ndio ndugu zangu. Order, order, order. Ndugu zangu, swali yenye unajua msumeno inakata both sides. Swali ikiulizwa kuna mtu amekuwa hapa mna force, mnamwambia eti ongea kama sema mimi. Si mlikuwa mnamwambia hivi. Sasa hivi huyu anasema ametumwa na Wajaluo, anauliza swali. Nyinyi mnasema hivyo hivi. Bwana ndugu yangu, hiyo swali inaruhusiwa. Hiyo swali inaruhusiwa.
kabisa, hiyo swali najibu.
Jibu hiyo swali.
Vile unaniona mimi ni mwanasiasa.
Niko nyuma yako.
Ni kwa vile tu umri yangu ndio bado iko chini. Wenye nina coordinate na wao kuanzia saa 12 asubuhi nikiamuka mpaka hii masaa ninakuja hapa ni wengi.
Na wengi wao ni Wajaluo.
Na wengi wao ni Wajaluo, na hata in terms of percentage 90% hawataki Ruto. Sisi kama vijana, sio mambo na ujenzi, sio mambo na ukabila. Sisi kama vijana tumekufa ya kutosha. Tumekufa. Yes. Vijana wameuawa, vijana wameshikwa. Hakuna mzee ambaye ako 70 years ambaye bado ako pale kotini. Hakuna. Na hakuna mzee mwenye alichapwa risasi.
Kijana.
Ni vijana ndio walichapwa risasi.
Na walichapwa risasi na mkubwa wao ambao ni Ruto. Order from the above ndio hawa wa chini wanatumia.
Ambia Ruto, sisi tuliogopa kumwambia.
Mbona unaongea ukweli?
Yeye ambia yeye.
Mbona unaongea ukweli?
Tuliogopa kumwambia.
Na DCI uchunge.
Mimi nikiongea kwa media, I know this thing will go all over. Siwezi tusi mtu na sitawahi tusi mtu, nitaheshimu, lakini lazima nimwambie ukweli. Kwa hivyo nataka niwaambie, kwa hiyo madakika imebaki, naomba wakubwa wenye wako kule juu, national government, tafadhali, kama unaona uko na nguvu ya kutosha, wachana na serikali, ukuje kwa wananchi. Hatuna mtu, hatuna mtu. Kuja kwa wananchi hapa chini, tutakuelewa. You can have and it can be a surprising way that we elect you and you are going to win. Wewe mwenye unakuja unaenda kushinda. We are tired with this president. Anaitwa Ruto. We are tired with you. Ruto, we are tired with you. And enough is enough. And it is going to be more enough coming 2027.
Ambia Ruto.
Mwambie, sema yote.
Otherwise, Mr. Speaker, thank you so much.